Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera ni mmoja kati ya viongozi walioshiriki mkutano wa wadau wa kahawa kanda ya Mbeya, ambapo inajumuisha mikoa mitatu: Rukwa, Songwe na Mbeya. Mkutano huo umefanyika katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe, ikiwa ni mwendelezo wa vikao vinavyoendelea kufanyika ili kuweka mikakati ya kuongeza uzalishaji wa zao la kahawa. Akitoa salamu za mkoa wa Mbeya, mkuu huyo ameendelea kuwasisitiza wakulima kuendeleza kilimo hicho cha zao la kahawa, kwani ni moja kati ya zao lenye tija nchini.
Nisisitize kwenye ushirika. Wakati tunajadiliana kwenye kikao, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao hiki ambaye ni mkuu wa mkoa wa Songwe, kwa kweli tusisitize sana swala la ushirika. Hivi karibuni Mheshimiwa Waziri Mkuu umemsikia alikuwa kule Kagera. Kule walikuwa chama kikuu kinanunua zile kahawa, lakini akishanunua anaenda kumpatia mnunuzi moja kwa moja. Sasa sisi kwenye mikoa yetu hii tunanunua kupitia vyama vya ushirika na minada inapigwa. Kwa hiyo tunapongeza sana mfumo huu wa ushirika na ushirika uendelee. Naamini pia nimewaona pia warajisi wasaidizi wa mikoa, muendelee kusimamia vizuri zaidi swala la ushirika. Hakuna faida mkulima atakayepata bila kusimamia ushirika. Hakuna. Ushirika kwa pamoja tujenge uchumi wetu. Ushirika, hata Mheshimiwa Mkumba hapa anaujua ushirika kweli kweli. Akianza kueleza historia yake anaujua ushirika. Kwa hiyo ushirika tuendelee kuhudumisha ili tuendelee kumkomboa mkulima. Hakuna njia nyingine ya kumsaidia mwananchi wa kahawa bila kusisitiza ushirika. Kwa hiyo tuungane na Mheshimiwa Waziri Mkuu na Rais wa nchi kwenye swala la ushirika. No option, ushirika ndio mpango mzima. Kusoma ibara ya Chama cha Mapinduzi ibara 34 ya mwaka 2015 2020 inautamka ushirika ndio njia pekee ya kumkwamua mkulima. Na hivyo hivyo hiyo hiyo tena imekuja tena mwaka 2020 mpaka 2025. Kwa ushirika ni swala la msingi sana. Kikubwa tutizame kwenye makato, yasizidi makato, yawe ya wastani ili mwananchi aweze kunufaika. Lakini pia jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao hiki, niendelee kusisitiza uzalishaji. Uzalishaji usipungue. Tusing'ang'anie mashamba. Wakulima wanakaa na mashamba makubwa, hawataki kuyatoa kwa wadau. Hakuna namna nyingine, ni kuanzisha uzalishaji mkubwa zaidi wa kahawa ili tuendelee kuwa na uzalishaji mkubwa. Tutoke hapa tulipo kanda hii ambayo kinara wa uzalishaji ni mkoa wa Songwe, na sisi tukiwa tunafuata kwa nyuma. Maana yake ni kwamba tunaomba sana wadau wale wenye mashamba makubwa waendelee na uzalishaji huu ili sasa hii ni kutokana na changamoto pia ya mbegu. Lakini pia swala lingine nilipenda sana nizungumzie swala la elimu. Wenzetu mikoa ya kaskazini, kama mnavyofahamu, kila zao lina faida yake. Kwenye swala la kilimo, kilimo kinaweza kikajenga miundombinu ya madarasa, kilimo kinaweza kikajenga shule, kilimo kinaweza kikajenga zahanati, kilimo kinaweza kikainua kilimo chenyewe. Na sio namna nyingine bali tuna utaratibu ule angalau tungekuwa na mfuko wa elimu kwenye zao hili la kahawa. At least kama tungeweza kuzungumza na wanunuzi, basi wao wakatwe angalau hata shilingi 20, ambayo yenyewe sasa inakuwa ni sehemu ya kusaidia maybe shilingi 15, ambayo shilingi 5 elimu, shilingi 5 afya, shilingi 5 maji, shilingi 5 kuongeza kuliongezea pembejeo zao husika au kuwasaidia maafisa ugani. Sasa hivi maafisa ugani wote nchi nzima wamepewa pikipiki. Pikipiki zile zinahitaji mafuta ili aweze kumtembelea huyo mkulima. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba tunapojadiliana hapa, basi kila mkoa uweze kuangalia namna ya kuweka katozo kidogo ka elimu, aidha iende kwa mkulima au iende kwa
Ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.